Wengine wote wa shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost, wageni waalikwa, majirani zetu na rafiki zetu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa heshima na taadhima kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema, rehema na fadhili zake nyingi, kwa sababu kuwa kwetu hai hadi hivi leo sio sababu ya juhudi ya mtu yoyote, bidii, wema wala ujanja wa mtu yoyote yule miongoni mwetu, isipokuwa ni kwa ajili ya kudra na neema za Mwenyezi Mungu kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya management na jumuiya nzima ya shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost, ninawashukuru sana nyote kwa kuitikia mwaliko wetu na kufika. Tunaendelea kuwakaribisha sana kwenye sherehe hii ya mahafali ya 10 ya kidato cha nne mwaka 2024. Kwa kweli, Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wengine wote, mmetuonyesha kujali na mapenzi makubwa kwa kuacha ratiba zenu na majukumu yenu mbalimbali ya kifamilia, ya kijamii na ya kitaifa mlionayo na kuitikia wito wa kuja kushirikiana nasi. Ujio wenu ni furaha na ni baraka mkubwa sana kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua na kuthamini na kuheshimu sana majukumu ulionayo, lakini yote hayo leo kwa leo umeyaweka kando na kuitika wito wa kukubali kuwa mgeni rasmi. Hii kwetu ni ishara ya upendo. Umeonyesha kujali na kuheshimu maombi yetu ya kukuomba uweze kuwa mgeni rasmi kwa ajili ya jumuiya ya shule yetu ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost. Tunakushukuru sana kwa kufika kwako. Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa mgeni rasmi, akubariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost ni shule ya bweni, it's a boarding school. Wanafunzi wetu wote huishi na kulala hapa hapa shuleni kwenye mabweni yetu mazuri standard kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii inamilikiwa na jumuiya ya Wakristo, the Registered Trustees of Sullivan Provost Education Trust. Shule hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, hupokea na kusajili wanafunzi wote wa kiume kwa sasa bila kujali rangi wala dini. Tunapokea wanafunzi wa dini zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina michepuo ya biashara na sanaa ambayo inajumuisha masomo ya mathematics, physics, chemistry, biology, history, geography, civics, English language, literature in English, Kiswahili, bookkeeping, commerce na kwa sasa takribani kama miaka 2 hivi tuna ofa pia muziki na lugha ya Kichina kwa wanafunzi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na harakati hizi za kuendelea kutoa elimu na taaluma katika shule yetu, bado tumejitahidi kuwa makini kwa kuhakikisha kabisa ya kwamba tunakuwa wabunifu. Ratiba yetu ya shule hutoa fursa baadhi ya siku kwa wiki ambazo hutumika kwa ajili ya shughuli za ujasiriamali kwa wanafunzi kujihusisha na shughuli za kilimo cha mboga mboga na matunda kama mapapai, matango, ndizi. Nyuma tu hapo tuna greenhouse, na kwa sasa mazao yote haya, mgeni rasmi, yanapokuwa yako shambani na kuvunwa kutoka kwenye bustani yetu hutumiwa au huliwa na wanafunzi na wafanyakazi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, falsafa ya shule ya sekondari ya wavulana Sullivan ni imani juu ya neno la Mungu. Tunaamini katika maandiko matakatifu na kwamba maarifa juu ya Mungu, ushirika na Mungu ni nguzo imara yenye kumwezesha mwanadamu, yaani mwanafunzi, kufikia kiwango cha juu kabisa cha maendeleo katika nyanja za kitaaluma, kiroho, kimwili na kijamii. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, dira yetu Ni kuwa shule yenye wanafunzi wenye nidhamu ya hali ya juu na ufaulu bora kwa kiwango cha juu katika nchi yetu ya Tanzania. Dhamira yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuendelea kutoa elimu bora. We are here and existing for quality education, kitaaluma, kiroho, kimwili na kijamii. Kana kwamba haitoshi, pia dhamira yetu ni kuendelea kuwaandaa wanafunzi kuingia kwenye 10 bora katika mitihani yote ya kitaifa, kuwajengea wanafunzi kujiamini ili kupambana, kukabiliana na kukabiliana changamoto za maisha, kuwaandaa wanafunzi wetu kuwa viongozi bora katika nyanja mbalimbali, kuendelea kuwapatia vijana wa kiume malezi yatakayowafanya kuwa raia bora wa jamii wanazotoka na taifa letu la Tanzania kwa ujumla, na hatimaye waweze kuwa warithi wa ufalme wa Mungu ujao. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhamira yetu nyingine ni kuwawezesha wahitimu wanaotoka katika shule yetu kudumisha mahusiano chanya na watu wengine wanapokuwa nyumbani, wanapokuwa vyuoni, wanapokuwa mahali pa kazi, kwa kudhihirisha tabia njema na mtazamo chanya juu ya kazi za mikono, yaani manual works, na kwamba kazi ni msingi wa maisha. Wanafunzi wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, wamekuwa wakishiriki kikamilifu katika kazi za mikono kama vile usafi wa mazingira yote ya shule kama unavyoona nje, mabwenini, madarasani na maeneo mengine, na shughuli za kilimo cha shamba na bustani ambavyo kwa pamoja huwapatia vijana wetu uzoefu na stadi za maisha na kuifanya shule kujitegemea kwa matunda na mboga mboga ambazo hupatikana wakati wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, afya zetu ni kipaumbele chetu. Unavyoniona na ndivyo wengine wanavyoonekana, afya zetu hazina mgogoro wowote ule. Pia ni kuwawezesha wahitimu wetu kuwa na shauku na kiu ya kufikia viwango bora katika maarifa na ufahamu. Ni kuwa taasisi imara kitaaluma ili kuliwezesha taifa letu la Tanzania kujipatia wataalamu waliopata msingi imara katika harakati za kujipatia maarifa. Hapa hakuna janja janja, hakuna janjaro hapa. Watu wanapambana na wanafaulu. Ili waweze kujipatia maarifa, ujuzi na uzoefu na stadi muhimu ili kufaa kuwa rasilimali watu tegemeo katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya taifa letu kisiasa, kijamii na kiuchumi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, dhamira yetu nyingine ni kuwapatia wanafunzi wetu uzoefu ambao utawawezesha kuwa mahiri katika ubunifu ili kukabiliana na mabadiliko ya mambo mbalimbali kama tabia ya nchi, maendeleo ya sayansi na teknolojia, utandawazi na matakwa ya jamii pia. Lakini pia ni kuwaandaa wanafunzi wetu vyema kwa ajili ya elimu ya sekondari ya juu ya kidato cha 5 na 6, na tunahimiza ujasiri na kujiamini kupitia mazingira rafiki na njia bora za kujifunzia na kufundishia kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa imani yetu sisi tunamwamini Mungu na tunamtegemea Mungu na tunaamini katika upendo na heshima kwa kila mtu. Tunaamini katika kusimamia maendeleo yetu wenyewe. Tunaamini katika pia kuhakikisha ya kwamba tunatenda haki. Tunajitahidi kuwa fair kwa kila mtu ambaye yuko katika jamii yetu, miongoni mwetu, katika jumuiya yetu. Maendeleo ya kitaaluma. Katika kipindi chote cha ukuaji, Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imeshuhudia maendeleo na mafanikio makubwa kitaaluma, na kwa kuwa historia ya shule ilisomwa na taarifa hii ikajumuishwa, nitagusia tu mwaka mmoja uliopita, yani mwaka jana, mwaka 2023, ambapo wanafunzi wetu wa kidato cha pili waliofanya mitihani ya taifa kidato cha pili ambao wako kidato cha tatu mwaka huu, wale wanafunzi walikuwa 43, wanafunzi 36 walipata daraja la kwanza na wanafunzi 7 walipata daraja la pili. Madaraja hayo mengine hatuna sababu ya kwenda huko. Kidato cha nne taifa mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 40, hakuna mwanafunzi aliyepata daraja la sifuri wala daraja la nne wala daraja la tatu. Wanafunzi wetu 18 walipata daraja la pili, lakini katika hao 18 kuna wanafunzi 10 walionusurika tu kupata daraja la kwanza, kwa sababu hao walipata daraja la kwanza points 17. Kwa hiyo walinusurika tu alama moja kuja daraja la pili, ambapo wanafunzi 22 Walipata daraja la kwanza, na wakati wote huo ufaulu wetu wa wanafunzi ni 100%. Na shule yetu wakati wote huo imekuwa ikiandikiwa barua za kupongezwa kwa ufaulu wa 100% na mamlaka zinazosimamia uendeshaji wa shule na utoaji wa elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi wetu wote wa kidato cha nne miaka yote kwa mujibu wa historia ya shule, hata mwaka uliopita 2023, wote matokeo ya mitihani ya kidato cha nne taifa Januari 2024 na government selection, yani uchaguzi uliofanywa kwa ajili ya kuendelea na masomo ya elimu ya sekondari ya juu ya kidato cha tano na ile ya vyuo vya kati tertiary level kwa certificate astashahada na diploma astashahada, wanafunzi wetu wote 40 waliohitimu na watahiniwa wa mwaka 2023, Mheshimiwa mgeni rasmi, walichaguliwa kuendelea na masomo ya elimu ya sekondari katika kidato cha tano kwenye shule mbalimbali za serikali na zile zisizo za serikali kwa hiari yao hapa nchini katika taasisi mbalimbali za masomo kama ifuatavyo. Sayansi, wako wanafunzi wengi tu katika hawa ambao walichaguliwa kuendelea na masomo ya kidato cha tano kwa taasisi au combination ile ya PCM, Science, PCM, PCB, CBG na taasisi ile ya uchumi na hesabu EGM, lakini taasisi zingine ni kama sanaa na uchumi yani HGE, uchumi, uhasibu na biashara yani EKA, uchumi, elimu ya biashara na uhasibu. Hii ni taasisi mpya ambayo imekuwa introduced na serikali mwaka 2024 na tumepata wadau wana